Naam, tukirejea humo nchini mtazamaji, ni kwa Jaji Mkuu Martha Koome amewahakikishia Wakenya kwamba uhuru wa idara ya mahakama utadumishwa kuambatana na kanuni za uhuru wa maamuzi unaolindwa na katiba. Akizungumza wakati wa mkutano na maafisa wa kibalozi na washirika wa maendeleo, Koome alitoa wito kwa washirika hao kuendelea kusaidia taasisi huru ili ziweze kutekeleza majukumu yao kikatiba ipasavyo. Akigusia kile alichokitaja kuwa mashambulizi ya mara kwa mara dhidi ya idara ya mahakama, Jaji Mkuu Martha Koome alisisitiza kwamba idara ya mahakama haitashurutishwa kujitosa kwenye mdahalo kuhusu umuhimu au ufinyu wa uamuzi wa kesi kuhusu uhuru wa idara ya mahakama.
Even when we open ourselves up to dialogue, one thing we will not open ourselves to is our decision making independence. We will never discuss the merit of a case. That will be determined by the judge based on the evidence, based on the law, and based on their own understanding.
Jaji Koome hata hivyo alikariri haja ya kukabiliana na ufisadi katika sekta zote.
They say it takes two to tango. And therefore we are asking Kenyans, let's have a very candid conversation. So we are ready as a judiciary to open ourselves for this introspection and to see who is failing in their duty.
Koome aliwahimiza maafisa wa kibalozi na washirika wa maendeleo humo nchini kuunga mkono na kutetea uhuru wa taasisi huru.
Who called me to encourage me during this time of attacks. And some of you told me, if for any assurance, Kenya is not alone. Democracy all over the world is under attack. But this reminds me, this is why we should be more vigilant and more defensive of the independence of the judiciary here in Kenya.
Haya yanajiri huku idara ya mahakama ikijizatiti kutekeleza lengo la kidijitali la kuweka mfumo wa usajili faili mtandaoni katika mahakama zote humu nchini kufikia mwezi Machi mwaka huu.
Country to ensure that self-represented litigants can access e-filing and virtual courts as we are looking forward to going nationwide by the 11th of March.
And we had a total of 29 courts. This was support, $12 million support. And when you have traveled across the country, some of the very imposing structures are testament to that particular support.
The development and implementation of the judiciary private-public partnership framework. We want to expand courts. We want to grow our infrastructure portfolio and capital assets.
Jaji Mkuu pia aliangazia juhudi za idara ya mahakama zinazolenga kutokomeza dhulma za kijinsia na kuongezeka kwa visa vya mauaji ya wanawake humo nchini.
And we are responding to this alarming situation by rolling out the trauma-informed SGBV and children's courts across the country. Indeed, we must take firm measures as a country to end the current threat of femicide that has engulfed our nation.
Idara hiyo inatarajiwa kuzindua mdahalo wa kila mwaka kuhusu mfumo wa haki wa kitaifa ambao utawaleta pamoja wadau wote katika tasnia ya utekelezaji haki. Sarafina Robi, Darubini.